Neno letu la leo la tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2024 linasema ibada. Tusome msomaji.
Ibada. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo.
Amina,
Kitabu cha Warumi 12 mstari wa kwanza, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
amina,
Basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu hiyo iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndivyo ibada yenu yenye maana.
Amina.
Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina.
Amen.
Ibada. Tumezoea kuwa tunalitamka neno hili, ninaenda kwenye ibada, lakini tunaona katika Warumi anatuambia, basi ndugu zangu itoweni miili yenu. Amina, amina.
Amina.
Miili yenu ili ikawe ibada iliyo safi. Amina, amina.
Amina.
Siku zote unapoamua kufuata ibada, utenge ule muda wa ibada kama muda wa ibada.
Ndio. Amina.
Vitu vingine uviweke kando.
Amen.
Yaani siku ile ya ibada, vitu vingine uviweke kando kabisa na mawazo yako.
Ndio. Amina.
Amina, amina, amina.
Amen. Amina.
Maana ibada ni kitendo kinachofanyika katika mwili, lakini ni kitendo kinachomuhusisha Mungu.
Ndio. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Ni kitendo kinafanyika katika mwili, lakini ni kitendo ambacho kinamfanya Mungu awe karibu na wewe.
Ndio. Amina.
Amina, amina.
Amen.
Na siku zote unapoamua kumuita Mungu aje karibu na wewe, ujue umepingana na ufalme mwingine wa giza.
Ndio. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Na unapokwisha kupingana na ufalme wa giza, patakuwepo mashindano kati ya wewe na ufalme wa giza. Amina, amina.
Amina.
Ndio maana anatusihi tuitoe miili yetu, ndipo ibada yetu itakuwa ya maana mbele ya Mungu. Amina, amina, amina.
Amina. Amina.
Kuna watu wengine wanakwenda kwenye ibada ili mradi tu ni muda wa ibada. Amina, amina.
Amina.
Ili mradi ni muda wa nini?
Wa ibada.
Wa ibada. Kuna watu wengine wanaenda kwenye ibada kisa wamebembelezwa.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Anaambiwa na mwenzake, ukitoka kwenye ibada tutaonana, tufanye moja mbili tatu. Basi anaamua kwenda kwenye ibada kwa sababu ya. Amina, amina. Kuna wengine wanaenda na watoto wao kwenye ibada akiwa amembembeleza, ukitoka kwenye ibada nitakupa zawadi. Amina, amina.
Amina.
Yule mtoto hatakuwa kwenye ibada, bali atakuwa pale kwenye ibada anawaza zawadi. Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Kuna mwingine anakwenda kwenye ibada akiwa anahitaji afike pale aombewe. Amina, amina.
Ndio. Amina.
Kazi zake ziende. Kwa hiyo atakapokuwa kwenye ibada hawazi kila anachofundishwa, hawazi kila anachofundishwa, yeye anawaza maombi yaendelee, kazi zake zipate kwenda.
Amen. Amina. Amina.
Na wakati, amina, amina, unapoomba ukamwita Yesu, amina, amina, akikusogelea anashughulikia kila unachokihitaji.
Amina. Amen. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Soma msomaji tusikie.
Yesu Kristo mkombozi alisema juu ya ibada, watawatenga na masinagogi. Naam, saa yaja atakapodhania kila mtu auaye ya kuwa anamtolea Mungu ibada. Unajitenga ukawa mtu wa kuifurahia ibada, usirudi nyuma. Na siku ile mtaomba kwa jina langu, wala siwaambia ya kwamba mimi nitawaombea kwa Baba. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Kristo akazungumzia juu ya ibada. Akasema wengine watawapinga, watawapiga, watawatenga na masinagogi.
Ndio. Amen.
Akasema pia wengine watawatenga na kuwaua wengine, wakisema wanamtolea miungu yao ibada.
Ndio.
Amina, amina. Siku zote unapoamua kumfuata Mungu, usiogope kutengwa na kanisa.
Ndio. Amina.
Amina.
Amen.
Usiogope kutengwa na nini?
Na kanisa.
Kwa sababu uliyemfuata huyo Yesu ndiye anayefanya hata hao wanaokutenga waendelee kuwepo.
Ndio. Amen.
Kwa hiyo wewe atakuangalia.
Ndio.
Hata Kristo mwenyewe alisema watawatenga na masinagogi na wengine watawaua wakidhani ya kuwa. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Ni kwa nini alikuwa anazungumza hivi? Anazungumza na wanafunzi, amina, amina, ambao wanatakiwa kuelewa ibada.
Amina.
Ya kwamba ibada anayoifanya yeye, anayoifanya yeye, wengine wanaipinga.
Ndio. Ndio. Amen.
Na kama wengine wanaipinga ibada anayoifanya yeye, basi watawapiga wale wanafunzi.
Ndio. Amen.
Na wengine watatengwa na sinagogi kwa sababu ya ibada yake.
Ndio. Amen.
Na watakapowaua watasema wanafanya kumtolea miungu yao ibada.
Ndio.
Hata hapa tunaposali kuna wengine wanatengwa, kuna wengine mmetukanwa, kuna wengine mmesemwa sana, lakini wale wanaowasema wanaona kama vile wanafanya vyema kwenye ibada zao kwa sababu ya Mungu wao. Muongeze tena Yesu makofi. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mungu anapomtuma mtu duniani kwenda kumhubiri, kuna watu amewaandaa wa kumfuata.
Amen. Ndio. Amina.
Na wale watu kwa nini anawachukua sehemu fulani na sehemu fulani kuwaleta kwake?
Ndio.
Yule mtu ni kwa sababu, amina, amina, ameshaona kuna anguko kubwa litakuja kukumba na watoto wake na litawaharibu.
Amina.
Amina, amina. Basi ndipo anapoamuru mtu mmoja wapo anyanyuke kwenda kumhubiri.
Amina.
Na anapoamuru mtu mmoja wapo kwenda kumhubiri, amina, amina, anahitaji, amina, amina, wale watu wakombolewe kwenye masinagogi waliko.
Ndio. Amina. Amina. Ndio.
Amina, amina. Kwenye masinagogi walipo, wakamfuate.
Amen. Ndio.
Kwa hiyo unapokombolewa kutoka ulikokuwa, ukaletwa hapa, usiogope wanaposema hatutakuzika.
Amen. Ndio. Amen.
Usiogope wanaposema hatutakupa huduma yoyote.
Amina.
Usiogope wanaposema mwanao hatapata kipa imara.
Ndio.
Usiogope wanaposema mwanao hatakomunika.
Ndio.
Yesu ana maana ya kukukomboa.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Ana lengo zuri la kukubadilisha, kukutoa eneo fulani na kukuleta eneo fulani.
Amina.
Na siku zote mwanafunzi hukua kiakili.
Amen.
Hivyo unanielewa vizuri?
Ndio.
Maandiko yamesema mtafuteni Bwana maadamu anafanyaje?
Anapatikana.
Anapatikana.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Ibada ya mahali hapa ni wachache watakaoipenda.
Ndio. Amen.
Na ni wachache watakaokubaliana na hiyo ibada.
Amina.
Kwa sababu ibada ya hapa ni tofauti na wengine walivyokuwa wakifanya ibada zao.
Ndio. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Ibada humfanya mwanadamu kuwa karibu na Mungu.
Amen.
Ibada humfanya mwanadamu kuwa na upendo na Mungu.
Amina.
Ibada humfanya mwanadamu kuwa mtulivu.
Amina.
Ibada humfanya mwanadamu kubadilika.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Soma msomaji.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 17 mstari wa 23, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Kwa sababu nilipokuwa nikipita huku na huku, na kuyaona mambo ya ibada yenu,
ndiyo, nikaona mambo ya ibada yenu,
naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana.
Kwa Mungu asiyejulikana.
Basi mimi nawahubirini habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua. Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza, pamoja na unyenyekevu na kicho, maana Mungu wetu ni moto ulao.
Muongeze tena Yesu hapo. Mtume Petro alipokuwa akitembea, akiangalia ibada alizozikuta mahali alikotumwa katika utume wake, akakuta madhabahu imeandikwa kwa Mungu asiyejulikana.
ndio, amen, ndio,
Kwa Mungu asiyefanyaje?
Asiyejulikana.
Mungu sio jina.
Amen.
Mungu ni cheo, kinachoweza kupewa kitu chochote kinachoabudiwa.
ndio, Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Mungu wetu ana jina, anaitwa kwa jina.
ndio,
Kama wewe una jina, mbuzi ana jina, kuku ana jina.
ndio, ndio, Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Na ana utofauti, kuna kuku jogoo na kuku jike. Amina, amina.
Amina.
Basi na Mungu wetu ana jina.
Amina.
Anaitwa Yesu Kristo Mkombozi.
Amen.
Yeye ndiye aliyetukomboa. Yeye ndiye aliyetufufua.
Amina.
Yeye ndiye aliyetuleta. Yeye ndiye aliyemkomboa kuhani kumleta Kilimanjaro.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Mtume Petro alipoona wameandika Mungu asiyejulikana, akawaambia, mimi nawahubiria Mungu yule mliyemwabudu. Amina, amina.
Amina.
Bila kumjua. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Siku zote ukiita mtu, mtu, wewe mtu, kila mmoja ataitika.
ndio, Amen.
Maana kila mmoja ni mtu.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Kila mmoja ni nini?
Ni mtu.
Na ukiita kijana, wewe kijana, kila mmoja kijana atageuka.
Amen.
Maana umesema katika miongoni mwa vijana.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Mtume Petro aliongea maneno mazuri sana. Hebu turudie tusikie anasemaje.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 17 mstari wa 23, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Kwa sababu nilipokuwa nikipita huku na huku, na kuyaona mambo ya ibada yenu,
ndiyo, nilipoyaona mambo ya ibada yenu,
naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana.
ndiyo, Kwa Mungu asiyejulikana.
Basi mimi nawahubirini habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua.
Na muhubiri habari za yeye yule mliyemwabudu bila kufanyaje?
Kumjua.
Kumjua. Muongeze tena Yesu makofi. Yesu akiingia kwenye mji wako, unabadilika.
ndio, Amina.
Yesu akiingia kwenye mji wako, unakombolewa.
ndio, Amina.
Yesu akiingia kwenye mji wako, unakombolewa.
ndio, Amina.
Unapona.
Amina.
Unakuwa na baraka.
Amen.
Vijana wanaamka.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Petro alipoyaona mambo ya ibada yao, akaangalia madhabahuni wameandika Mungu asiyejulikana.
ndio
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amen.
Na mimi macho yangu yalipomulika Kilimanjaro, yakakuta kuna Mungu Mariamu, Mungu Yusufu, Mungu Yakobo, Mungu nani, Kinyago kimechongwa.
ndio, kweli, kweli, kabisa.
Yesu akaniambia, wanangu wanaenda kuangamia hapa Kilimanjaro.
Nenda kawasaidie.
Amen.
Kawapelekee ibada yenye jina.
Amina.
Ibada yenye maajabu.
Amina.
Ibada ya kuniabudu.
Amina.
Warudishe watoto wangu.
Amen.
Keti mahali hapa.
Amina.
Tulia mahali hapa.
Amen.
Kuna ibada yenye mamlaka.
Amina.
Kuna ibada yenye upendo.
Amina.
Kuna ibada ya furaha.
Amina.
Kuna ibada inayokubadilisha.
Amina.
Kuna ibada inayokuinua.
Amina.
Kuna ibada yenye baraka.
Amina.
Ongeze tena Yesu makofi. Usiogope huko wanaposema oh, hatutakusaidia.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Yesu ameshanituma.
Ndio.
Sauti yangu imeshapenya.
Amina.
Imevunja ukuta uliojengewa.
Amina.
Umepaona mahali hapa.
Amen.
Njoo kwa miguu yako.
Amina.
Tembea kwa miguu yako.
Amina.
Bila kulazimishwa.
Amina.
Umwabudu Yesu hapa.
Amen.
Umfanyie ibada Yesu hapa.
Amina.
Umpende Yesu.
Amina.
Umuite Yesu nyumbani mwako.